Kwingineko, mtazamaji, pendekezo la wabunge kuwa mabawabu wanafaa kupata mafunzo kupitia tume ya huduma ya vijana ya NYS kabla ya kuajiriwa inaendelea kuibua hisia mseto mjini Kakamega. Wazee waliofanya kazi hiyo hapo miaka ya awali wakiitaka serikali kuimarisha mazingira na kazi ya mabawabu hao, mbali si kuwawekea sheria ambazo zinalenga kuwafuta kazi, kama anavyotaarifu mwanahabari wetu William Akosi.
Mji wa Kakamega ni miongoni mwa miji ambayo imekuwa ikishuhudia vifo tatanishi vya walinzi ambao kila mara mili yao imekuwa ikipatikana kando kando mwa barabara, wengine wakiponea vifo. Pendekezo lao la kutaka kupewa silaha kutoka kwa serikali limekuwa likigonga mwamba kila wakati, kwani serikali imeendelea kulinyamazia. Wakazi mjini Kakamega sasa wanataka wabunge hao kutupilia mbali pendekezo la wao kuwatuma walinzi hao kwenye tume ya huduma ya vijana nchini NYS kupata mafunzo kabla ya kuajiriwa.
Wabunge wetu wa Kenya, tumesikia kwamba mnataka kupeleka motion bunge kuchukua wazee wapelekwe youth service. Hiyo ni haki kweli? Wewe unasema unataka uchukue masoja waende wazee wa miaka 80 wapelekwe NYS, wanaenda kufanya nini? Bunduki siko kule Barakoi, zingine siko huko Turkana, wachukue hizo bunduki wanyang'anya hao walivyopewa masoja, na masoja wapeleke training.
Watchman ni kazi ya wazee tangu zamani, ni kazi ya mzee ambaye hawezi kulala kwa nyumba. Na sasa wakati unachukua mtoto mdogo unamwambia aende watchman, unataka afanye nini na amewacha bibi yake nyumbani?
Lakini sasa wewe unachukua mtu rungu unamweka kwa vitu ya shilingi milioni 30 angoje. Kwani wewe unataka kuua huyo mtu?
Tunaenda kotini kwanza kuchallenge the government. Hamwezi kuimplement sheria bila kuconsult the stakeholders ambayo ni bawabu. Sisi tukiwa viongozi wa bawabu katika nchi ya Kenya.
Sasa wakazi kaunti hii ya Kakamega pamoja na wazee ambao waliwahi fanya kazi hiyo wakitaka serikali pamoja na wabunge hao kuhakikisha kuwa wameweza kuimarisha kazi ya wazee hawa, bali si kuwekea sheria ambazo huenda zikaondoa kazini. William Marcos, NTV Mashinani, Kakamega.
Haya basi, asante sana William Makosi. Na mtazamaji, taarifa yake ikatuelekeza kwenye kuu letu la kaunti hii ni kutoka kaunti ya Kakamega, mabawabu kupokezwa mafunzo ya NYS. Na basi swali letu kwenye mitandao yetu ya kijamii ni Werathi, twauliza, je, ungependekeza mabawabu kupokea mafunzo maalum kwa nini? Je, ungependekeza mabawabu kupokea mafunzo maalum kwa nini? Namwona Domani Munga anasema kama hatuoni mazao ya kuwafunza polisi mabawabu tutaona nini? Dust even on the raining season. Alafu naye Maraga Sabato anasema Wawebuye wahalifu pia wameanza kubuni njia mpya za kupora wananchi. Halafu Naftali Soita Namunyu anasema wengi hawana ujuzi wa kupambana na uhalifu, pia wapatiwe bunduki kama majirani zetu Uganda. Alafu Zabilons Odhiambo anasema sasa imagine wewe na rungu halafu wasee wa mashete wanaingia, utangoja kweli hao majamaa wafundishwe? Alafu pia namuona Alex Bitok, huyu naye anatuambia kwamba hilo si swali linastahili liwe, wamekuwa wakifanyishwa mafunzo, wao wapewe silaha maana kazi zao ni sawa tu na za maafisa wa polisi. Halafu Johanna Lokwai naye anasema waongezewe pesa, sio mafunzo, ongezea polisi. Alafu Chalo Kiema naye anasema naamini ni vyema hao mabawabu kupokea mafunzo hayo, itawapa jinsi ya kupigana na majanga mbalimbali kama vile mafuriko, moto na pia desturi njema ya kudhibiti uhalifu naamini. Halafu mimi ni Chalo kutoka kituo kaunti sehemu inaitwa Mutune Changwithya Eastward. Asante sana Chalo Kiema kwa kauli yako. Basi mtazamaji, ndilo swali letu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Twauliza, je, ungependekeza mabawabu kupokea mafunzo maalum kwa nini? Je, ungependekeza mabawabu kupokea mafunzo maalum kwa nini? Hii ni baada ya kuelekezwa na taarifa kuelekezwa na mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega William Makosi, mabawabu kupokezwa mafunzo ya NYS.